Mtazamaji wa Manara TV, ni wakati mwingine tena tumekutana hapa kwenye uchambuzi. Niko na Abduli Mshindo Mkenge atakwenda kutupitisha kwenye machache kati ya mengi ambayo yamejiri. Kumbuka jana ulipigwa mchezo wa kuzisaka alama tatu, Simba akiwa akiminyana na Azam FC. Bila shaka utakuwa umeitazama mechi kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Betha Mswaga, niko na Abduli Mshindo Mkenge. Abduli, mambo vipi?
Niambie. Fresh.
Heri kabisa.
Poa kabisa.
Mbona umejiachia sana?
Anasema baba la miraba minne hivi. Baba la wewe unafikiri mimi kama wewe?
Miraba minne.
Eh.
Ijumaa ya leo imekuwaje kwako?
Ijumaa ni nzuri, tumeamka. Tumetimiza majukumu yetu. Ya mambo ya ibada yapo hapo.
Mambo ya ibada yako na mengine?
Na mengine tena sio leo Ijumaa chakula ni nini?
Biriani. Tunakuona wapi sasa? Kinondoni au hapa Posta?
Sijajua, lakini kama sio Kinondoni Posta, kama sio Posta Kinondoni.
Tutaenda Kinondoni basi. Sawa, tuzungumze michezo. Abduli Mkenge, nadhani jana ulikuwa uwanjani ukitazama mechi ya Simba dhidi ya Azam. Kwanza tuambie ulikuwa mchezo namna gani mpaka kutamatika?
Kabla ya mchezo katika makaratasi tuliona ni mchezo ambao unaweza kuwa wa timu moja. Yaani kwa maana ni mchezo wa Azam na sio mchezo wa Simba katika makaratasi.
Na sio mchezo wa Simba.
Kwa sababu lineup ambayo ilikuwa imeshiba ilionekana kushiba ilikuwa ni lineup ya Azam.
Ya Azam.
Kwa sababu Simba ameenda katika mechi ambayo hakuwa na Chama, hakuwa na Saido, hakuwa na Kibu, hakuwa na Inonga.
Hakuwa na Kibu.
Unaweza ukaona key player wanne kwenye first 11 hawakuwepo. Waliingia na kina Edwin Balua, Chasambi, Ladaki ndio jana walioanza katika mashavu, kwa maana kuipush timu mbele. Juu pale simama Freddy. Of course haikuonekana kama timu ambayo labda ni nzito dhidi ya Azam ambao walikuwa wameenea kuanzia golini kwa Mohamed yule hadi juu atakoiza Faisal.
Ndio.
Lakini kuna makaratasi kwa maana lineup na kuna uhalisia kwa maana kiwanjani.
Kwenye pitch.
Kiwanjani tumeenda kuona kitu tofauti kabisa. Kwamba timu ambayo ilikuwa imetengeneza game plan yake nzuri na ikaenda ika work out, wakaweza kupata matokeo, mechi ambayo inawezekana Azam labda ukiwauliza nini ambacho kimetokea na wenyewe pia wakawa hawana majibu. Lakini ni ushindi ambao kwa kiasi kikubwa umeenda kufufua matumaini ya Simba kucheza mashindano ya klabu bingwa msimu ujao.
Msimu ujao,
Kwa sababu pointi za jana zimewafanya wafikie pointi 56. Ndio, 56 na michezo 25. Azam ana pointi 57, amecheza 26. Kwa hiyo Simba yeye ana kiporo. Akishinda kiporo chake atakaa juu ya Azam kwa pointi 2.
Ina maana matumaini ni mazuri mpaka kufikia sasa.
Of course, maana mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya na mechi ya jana haikuwa ina faida kwa Simba peke yake. Lakini pia kwa Azam, kama wangeshinda wange ongeza idadi ya point ambazo ingemfanya Simba sasa, unajua ile tu, unajua hesabu za tuki waki.
Idadi ya point
Tuki tukishinda, waki, wakifungwa.
Tuki tukishinda, waki Wakifungwa. Sawa sawa. Mkenge bwana, sijui ni kwa nini lakini kwa inavyoonekana Azam ni timu nzuri, lakini inavyoonekana ni kwamba inapokuwa katika michezo ya mwishoni kama hivi muhimu zaidi, mara nyingi huwa unapoteza. Unadhani shida ni nini?
Ni saikolojia. Unajua Azam ni timu kubwa, lakini ukubwa wake hauwezi kuikompea na Simba. Hata mashabiki wachache ambao jana walihudhuria pale katika uwanja Benjamin Mkapa, katika hao wachache waliohudhuria, basi tukiwaweka tukipiga mahesabu bado pia watabaki kwa Simba ambao ni wengi. Timu kubwa ipo kwa ajili ya kushinda kila mchezo. Unajua? Yaani of course kuna motivation ambayo ipo, lakini ukishakuwa mchezaji wa timu kubwa automatically unapata ile motivation kwamba sisi ni wakubwa, sisi ni wakubwa. Haijalishi nani hayupo kikosini, haijalishi wapinzani na mtu wa namna gani. Hiyo inaweza isifanye kazi siku labda unakutana mkubwa mwenzako, labda kama vile Simba anakutana na Yanga, alafu atuombei, lakini kama wako vile ambavyo kama jana walivyokuwa na kama Yanga iko hivi ilivyokuwa, Huenda jana pale tungeona dhahma,
Sahihi.
lakini Azam hawakutoa huo mbinyo. Unajua Jibril Sila miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na msimu bora msimu huu, hakuwa katika kiwango hiko. Feisal Salum amekosa hadi penati. James Akaminko, yani unaona wanacheza lakini ni kama kuna sehemu wanatakiwa kufika afu hawafiki.
Hawafiki.
Sasa ukishakuwa mchezaji wa Simba au wa Yanga, ukitupia jicho jukwaani hivi unaona wale watu wote wamekuja
Wananitazama
wananitazama nini ambacho mimi natakiwa nikifanye.
nikideliver.
Kwa hiyo nayo pia inachangia, kwa sababu Azam unaiona ambayo jana imepoteza mabao matatu, ndio Azam imecheza michezo 8 pasipo kupoteza. Okay, walicheza michezo dhidi ya nani? Achana mchezo wa Yanga ulioshinda. Nadhani ilikuwa ni match kama 17 hivi, ya match 17.
Sawa sawa, hapo hapo Mkenge, tunafahamu kulingana na kanuni ambazo amezitoa bodi ya ligi, kulingana na yule ambaye atakuwa amepata tuzo, vigezo gani vizingatiwe. Kwa mchezo wa jana tumeona jana Feisal Salum kapoteza penalty ya wazi.
Kwani bodi ya ligi wametoa kanuni gani?
Wamesema kwamba ili mtu apate hiyo tuzo ina maana kwamba kwenye upande wa kushindanishwa kwenye magoli kama huyu Feisal pamoja na Aziz Ki, ina maana ikiwa goli ya penalty pointi ni 1.
Ndio.
Ikiwa goli hili la kawaida pointi ni 2. Nani mwenye magoli mengi ya penalty na nani mwenye magoli ya kawaida?
Ni swali gumu. Yaani ni mpaka turudi katika takwimu.
Takwimu.
No, sio katika takwimu. Tuanze kutazama bao moja mpaka lingine la Feisal, tutazame bao moja mpaka lingine la Aziz Ki, afu tuangalie mabao mangapi ya penati, mangapi sio ya penati.
Mpaka lingine.
Lakini mimi nasema mimi siamini kama mpaka kutafikia mwisho wa msimu huu watu watakuwa wametai, kwa maana wameshindana. Kuna mtu ataenda kumwacha mwenzake tu. Yaani mimi naamini
Na unaona hiyo nafasi anayo nani katika wachezaji hawa wawili?
bado kwangu nabaki kuna swali gumu, kwa sababu unaweza ukasema lakini tayari watu wakaona ushachagua upande, alafu baadaye kenda kwa tofauti, watu wanachukua clip yako wanaikata,
Wanaikata, wanairusha mitandaoni.
huyu ampendi fulani. Kwa nini tufike huko? Sio, umeelewa? Mimi kile pekee ninachoamini, mfungaji bora anaweza kuwa Feisal ama Aziz Ki. Siamini kama kuna mfungaji bora anaweza katoka, yani kuna mtu atokee labda tuseme sijui ndo Gede, mechi inayofuata funge tano, mechi inayofuata funge tano, afunge tano, au sijui ile Fredi afu, mimi siamini.
Ni ngumu sana.
Ninachoamini mfungaji bora kama sio Feisal ama Aziz Ki, kati yao iliyo mmoja hapo nani?
Aziz Ki.
Kwangu linabaki kwa swali gumu.
Na unaiona nafasi pengine ya Simba kuingiza baadhi ya wachezaji katika kuwania tuzo hizo, labda golikipa, labda kiungo, kocha
Inategemea vigezo vipi ambavyo bodi ya ligi wanavitumia.
msimu huu, lakini unaona pengine wakaingiza wachezaji wenye sifa hizo.
Nikitazama ni sioni. Kwa sababu useme kocha haya. Kocha tuseme labda Robertinho, Benchika au Mgunda.
Benchika au Mgunda.
Huu ni msimu mmoja. Sio, umeelewa? Twende kwa kipa. Makipa ambao wanaongoza kwa na clean sheet wawili, Djigui Diarra na Matampi wa Coast.
Wawili.
Haya, twende kwenye beki. Beki yupi? Aise sijui.
Shabalala pengine kidogo, Mohamed Hussein.
Shabalala anaweza kaingia. Anaweza kaingia Shabalala.
Sawa sawa. Lakini Mkenge, kulingana na mechi ya jana, na nimekusanya baadhi ya takwimu zangu mitaani huko kwenye vijiwe vya kahawa na baadhi ya wadau wa soka kiujumla, wanasema kwamba sasa hivi kocha Ramadhani Mgunda ndiye Juma Ramadhani Mgunda ndiyo kocha bora kwa sasa, na kwa sababu Simba ameikuta haina utulivu, na sasa hivi kidogo ameanza kuwapa mashabiki utulivu, pengine anastahili kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba akiwa kama kocha mkuu.
Niliwahi kusema na naomba nirudie. Kama unakumbuka, niliwahi kusema kwenye maneno
Na michapo ya mkunga.
Kama unakumbuka. Mimi naamini Mgunda ni miongoni mwa makocha ambao ni bora kwa tulionao sasa hivi nchini, kwa makocha wa kizawa ambao labda ndani yao kuna Julio, Kuna Mecky Maxime, kuna wapo kina Zuberi Katwila, wapo kina Minziro, wapo kina Charles Boniface, wapo kina Salum Mayanga, kina Baresi.
Zero.
Hiyo ndo namba ya makocha wetu, ambayo kuna kitu kimoja, kocha akiwa mgeni ndo wanaonekana kocha, lakini Mgunda kwao hapo Tanga tu, nauli 15,000 tu.
Kocha.
Yaani kocha akija hapa mabegi makubwa, rangi tofauti, unaona yes.
Rangi tofauti kidogo. Huyu ndo kocha.
Lakini Mgunda kwao Tanga tu hapo, ukipanda chuma asubuhi unafika jioni. Sio, umeelewa?
Nimekuelewa.
Tuna hiyo kasumba. Na mimi nakwambia Betha, vitu ambavyo labda Benchika alikuwa na videmand Simba, labda tunataka kitu, tunataka hiki hiki na hiki na hiki na hiki, facility, kwa maana vitu hivyo labda aliwahi kama aliwahi kuvidemand Benchika, vitu hivyo hivyo akividemand Mgunda, Mgunda acha bwana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tuna hiyo kitu, kwa sababu mimi nakwambia, mimi naamini Mgunda anatosha na namba hazidanganyi.
Hazidanganyi.
Unajua Mgunda ndo kocha katika hizi mara 5 ambazo Simba ameingia makundi ya klabu bingwa Afrika, no, wameingia robo finali. Kuna mechi, kuna msimu hivi sijui ni kama sio msimu huu unaenda kumalizikia kwenye finali ya Al Ahly, basi ni msimu wa nyuma yake ambao katika mechi 8 Mgunda alipoteza mechi, no, katika mechi 8 Mgunda aliruhusu goli moja.
Goli moja.
Tena goli lenyewe la penati.
Sahihi.
Sio, umeelewa? Okay, yani kwa nini tuna mashaka naye? Yaani mashaka yanatokea wapi? Kwa sababu leo hii tunawasifu kina Rulani Mokwena.
Rafiki yangu.
Sio kama ni magenius. Walipewa imani wakalipa, yani walipewa imani wakalipa fadhila.
Waliaminiwa. Wakalipa fadhila.
Lakini kama tutaendelea kumtumia Mgunda kama tambara deki. No, niongee ukweli. Ni kama tambara deki, yani mambo akishasambaratika vitu vimemwagika chini hapo, chupa chupa nini.
Au wanasema ni kwa lugha nyingine wanasema ni kama mwamvuli, mvua inapoisha thamani, mvua inapoisha basi mwamvuli unakosa thamani.
Kwa sababu hata mimi nimeona jana nilikuwepo uwanjani pa mashabiki wa Simba, chini Mgunda anatosha. Mtakubali?
Mtakubali?
Maana Mgunda ujue amekuja tu hii kipindi hiki ambacho Benchika ameondoka, amekuja kuziba kilaka. Tunaenda kwenye msimu ba kocha Mgunda mtakubali? Au tunarudi kule kule kocha hawezi kuwa Mswahili.
Sawa, lakini tunatarajia kushuhudia tena kwa mara nyingine tena mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ya mechi ya jana ya Azam dhidi ya Simba, matokeo yake kuna namna ambayo imerahisisha kazi ya Yanga na huenda tukaona Mwali akaenda kuchukuliwa Dodoma kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Dodoma,
Kwa yaani kitu ambacho kinauma, Simba amepata pointi 3 za kuwasaidia kusogelea nafasi ya pili, lakini pointi 3 ambazo pia zimewasaidia Yanga wasogelee kikombe, kwa sababu ukitazama katika Yanga anaongoza, Azam nafasi ya pili, Simba nafasi ya tatu.
Nafasi ya pili. Kikombe.
Mtu alikuwa anamsogelea zaidi hapa Yanga alikuwa ni Azam.
Ni Azam.
Kwa hiyo Azam anapopoteza mechi anakuwa amekamilisha idadi ya mechi 25, lakini ameshindwa kupunguza gap la point.
Gap la point ndio.
Kwa hiyo Simba kashinda kwake yeye, yani ushindi wa Simba jana inawezekana inatokea mara chache. Ndio huenda ukawa ushindi wa Simba ambao hata mashabiki wangu wamefurahia.
Kwa nini sasa?
No, kwa sababu imepunguza idadi ya pointi, yani imewasimamisha Azam.
Ya pointi.
Kwa hiyo Azam kaongeza idadi ya mechi alizocheza, lakini ameshindwa kuongeza idadi ya pointi.
Ya pointi. Na jana nilimuona Semaji ana raha kweli kweli.
Semaji lipi tena?
La Kafu. Ahmed Ally. Ana raha kweli kweli Semaji.
Lazima awe na raha kwa sababu
Ni mshikaji wako sana huyu Mkenge.
mimi 90% ya wasemaji wote wanaona katika mpira wetu mimi ni marafiki zangu.
Unafikiri kama
Ni kama vile alikuwa hajapata raha muda mrefu yani.
muda mrefu, muda mrefu.
Sasa alipopata tu mashine ya kuongea ikaanza kuchemka.
Kwa sababu je, mechi ya mwisho Simba ametembelea pale uwanja Benjamin Mkapa, amechukua chuma mbili.
Wamechukua chuma mbili mbele ya mtani wao.
Gede na Stephane Aziz Ki. Hiyo ni mechi ya mwisho.
Ndio.
Jana amerudi amempa mtu chuma tatu. Sio, umeelewa? Yaani kwa nini usishangilie?
Alikuwa amemix zile tambwe zake.
Ndo ilivyo sasa, kama ambavyo unaweza ukashangilia mambo yakiwa mazuri na mambo yakiwa mabaya watu wajikosoa, usione kama ni maadui. Kwa hiyo jana mimi nimeona, na tuongee ukweli, Mwamba anafanya kazi yake.
Lakini Mkenge
Ni vile tu kuna muda ambao timu inamwangusha.
Umeniwahi, umeniwahi, umeniwahi. Nilikuwa nakuja huko nataka kusema kitu Mkenge. Mimi kwa upande wangu Ahmed Ally ni msemaji ambaye kiukweli anaitendea haki nafasi yake. Yaani anaitendea haki kwa 100%. Imagine timu haifanyi vizuri, timu inamwangusha, wachezaji inamwangusha, migogoro ya viongozi inamwangusha, lakini yeye ndio mtu pekee.
Kwani kuna migogoro ya viongozi Simba?
Si hii tunaiona mitafaruku mitandaoni au Mkenge utani nayo?
Simba timu yao mbovu au Simba na changamoto.
Ya, okay, tuseme ina changamoto.
Sio kama wana migogoro.
Tuseme kuna changamoto, lakini ndio mtu pekee ambaye anatoka kifua mbele na kuja kuzungumza.
Of course. Yaani kiufupi ndo mtu pekee kwa viongozi wa Simba sasa hivi ambaye anaweza kwenda kwa mashabiki au wanachama kuongea nao.
Kiukweli mimi Ahmed Ally mimi ni anajua.
Kwa sababu uwezi sasa hivi kwa situation iliyoko umuone Try Again, mwenyekiti wa bodi, wala mzee wangu Murtaza Mangungu mwenyekiti wa klabu.
Muone Imani Kajuna.
Ni Ahmed Ally peke yake.
Ahmed Ally peke yake.
Yeah.
Mimi kiukweli nampongeza na mimi kwangu ndio
Lakini yote kwa yote anatimiza majukumu yake. Umefanyaje?
Nimefanya hivi yani mimi kwangu perfect.
Sasa mbona umeweka hivi?
Sasa niekeje sasa Mkenge? Hivi.
Sema hivi.
Kwangu mimi ndio perfect.
Hivi unatutisha.
Hivi swali la mwisho Mkenge la
Subiri kwanza, hivi unatutisha. Kwanza umekubali kama hivi unatutisha.
basi ni hivi.
Sema hivi. Hivi tena.
Semaji mimi nakupa dole.
Sema dole hivi. Msemaji hivi. Abefa.
Mkenge, mimi nataka kaswali kangu ka kizushi kidogo. Hivi Mkenge, ni kwa nini tunajua wachezaji wanatoka wanaenda nje wanacheza, lakini ni kwa nini waandishi wa ndani hawatoki kwenda nje? Sio maana kusafiri au kwenye timu.
Swali la kizushi linajibiwa kizushi. Wewe unazungumza mambo ya nje. Wewe una pasipoti?
Of course nayo. Ile swali ni serious Mkenge. Yaani wachezaji wanatoka, alafu kitu kizuri nilichokumbuka.
Nisikilize. Betha bwana. Swali la kizushi linajibiwa kizushi.
Kitu ambacho ngoja nikwambie mchambuzi Abdul Mkenge.
Wewe una pasipoti?
Wachezaji wanatoka wanaenda kusajiliwa na vilabu vya nje. Waandishi wa michezo, mimi sijawahi kusikia kama kuna mwandishi wa michezo ambaye yuko nje.
Watu bwana, mbona tukibao wanatoka bwana nchi hii?
Sio kwa maana ya kutoka kwenda kutembea, kufanya kazi.
Wanaenda kufanya kazi. Kwani mbona waandishi kibao wamewahi kutoka?
Ukimwachia Salim Kikeke muache.
Mtoe huyo.
Mtoe, yani nazungumzia
Chazi Lali, Chazi Lali kaenda kutangaza BBC, anatangaza mpira Betha.
yani hawa wachezaji wazawa wazawa sasa hivi wakina Abdul Mkenge, kina Betha, unaona kina Kendrick Ali, kina yaani hawa wa michezo.
Nyakati. Ndio maana nimekuuliza swali la kizushi najibiwa kizushi. Wewe una pasipoti?
Kwa mpaka mimi nikushukuru sana Abdul Mkenge.
Pasipoti unayo?
Passport ipo. Au unataka mimi niposti kama ile video aloposti msemaji wa Yanga?
Kwani msemaji kaposti nini?
Nimeona ni umemwandika.
Kaposti nini msemaji?
Nimeona amposti chaguo lake.
Chaguo lake?
Chaguo lake.
Mbona ongea nusu nusu?
Ngoja kwanza. Nimeona ameposti chaguo lake. Chaguo ambalo ataongozana nalo kuelekea katika harusi ya ndugu yetu mwandishi mwenzetu wa michezo, kijana mwenzetu Aliwatani Kipanduka.
Alwatan.
Kwa nimeona semaji pisi yake amepost. Nimeona ameshikilia na passport, lakini bwana hadi pale passport kweli.
Lakini umalizia.
Kama semaji karidhia, mimi nani? Na kama Mkenge karidhia mpaka kaja na andiko lake, mimi nani?
Usio umalizia mbele ya kamera hapa.
Unajua Mkenge mpaka umeandika wewe, unajua wewe ni moja kati ya yani makaka zangu na ulimwengu mzima, watu ambao wamenizunguka sisi kwenye tasnia wananielewa nikizungumza hivi.
Usione kamera ukasema umalizia.
Wewe ni mtu mkubwa sana kwangu mimi. Kwa unachokipitisha wewe, mimi nakipitisha. Kama umekisapoti,
Kwa hiyo umempitisha yule mtu anayekuja.
yani mimi nimepitisha andiko lako.
Yaani mbona asubiri? Umepitisha andiko langu.
Andiko lako kwa sababu si umesapoti, lakini alafu mimi ni ndugu yako na umesapoti.
Yule anayekuja. Sasa yule anayekuja.
Mimi si ndugu yako.
Na umemsapoti? Basi na mimi nimekubali sapoti yako.
Sikatai, yule anayekuja umesapoti. Sasa wewe umekubali kwa maana andiko. Yule anayekuja umesapoti.
Yaani maandiko maana yake umemsapoti bwana semaji.
Betha, kwani kigugumizi hapo kinatokea wapi?
Okay, uliza.
Wewe umesapoti?
Kipi?
Umesapoti andiko?
Andiko lako nimelisapoti.
Unasapoti yule kuja?
Kuja yani, unajua ngoja niweke kitu sawa. Mimi hii hapa.
Kudunda dunda kwa marage ndo kuiva kwake huko.
Okay, ngoja niongee kitu niweke clear hapa.
Haya, tuambie.
Unajua sisi wadada Mkenge tumekuwa tuna akili finyu kidogo. Hapa nitazungumza kama mwanamke. Yaani how come mtu mimi tumekutana tu mitandaoni. Eh? Okay, labda mimi nina jina.
Wewe unajuaje?
Yaani sisi ndo tunajua hivyo, lakini kama wao ni mengine ni sisi hatuyajui. Yaani hayo wanajua wao. Ila mimi binti natuma eti picha ni posti, ni posti. Yaani sometimes tunajijengea image mbaya kwa wale wanaotutazama nje.
Kwa hiyo wale watu wa picha wamekosea.
Na nimesema ukifuatilia comment utajua nini ambacho nakimaanisha. Yaani ukifuatilia comment kwenye page yako na page ya bwana semaji utajua nini mimi nakimaanisha. Yaani tunakosa ile stara kama watoto wa kike.
Hivi bwana mtazamaji, mimi nakuachia swali na naomba kipindi nikifunge mimi. Ngoja kabisa nikukazie macho. Mimi nimemuelewa vizuri Betha,
Umenielewaje?
lakini nakuachia swali. Hivi stara ipi, yule anayetuma picha postiwe au yule aliyewahi kufikia hapo? Tunaomba
Bora yule ambaye ameenda lakini yule wa zaidi. Sio wewe unakuja mara moja unaondoka. Shukrani sana.